Mambo vipi? Karibu tena kwenye Hamasika TV. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunakuletea hapa hapa Hamasika TV. Utafiti unaonyesha kuwa biashara nyingi ambazo huwa zinaanzishwa hufeli na kuishia njiani kabla ya kufikia mafanikio. Na sababu kubwa ambayo inatajwa kupelekea hali hiyo ni waanzilishi wa biashara hizo kuto kujua mambo gani hasa ya msingi ya kufanya pale ambapo wanakuwa wanaanzisha biashara. Leo Hamasika TV inakuletea mambo sita muhimu ya kuzingatia pale unapotaka kuanzisha biashara yako ili uweze kufikia mafanikio na kutimiza malengo yako. Jambo la kwanza kabisa ni kufanya utafiti wa kutosha juu ya biashara ambayo unataka kuianzisha. Hakikisha kuwa pale unapotaka kufanya biashara, kitu cha kwanza kabisa ni kufanya utafiti juu ya aina ya biashara ambayo unataka kufanya. Usianzishe biashara kwa sababu tu kuna mtu unamfahamu ambaye amefanikiwa katika biashara hiyo, au kuna biashara umeiona tu kwamba inafanya vizuri. Kitu cha kwanza ni kufanya utafiti. Hakikisha kuwa unazo taarifa sahihi kuhusu aina ya biashara ambayo unataka kuifanya. Hii itakusaidia katika upangilio wa namna gani hasa unaweza kuianzisha biashara hii na namna gani unaweza kuifanya katika ubora. Jambo la pili ni kwamba usiwe muoga kupata hasara. Daima uwe mtu wa kuthubutu na usiogope hasara, kwani mafanikio huanza taratibu na hasara ni mojawapo ya njia ambayo ni kujifunza kuelekea katika kufanikiwa kibiashara. Kwa hiyo uwe mtu ambaye unafanya maamuzi magumu, lakini hakikisha unajua ni nini cha kufanya endapo biashara yako itaanguka ghafla, kwa sababu unaweza ukaanzisha biashara ukiwa na malengo na mtazamo kutaka kupata faida tu. So inapotokea ukapata hasara, basi wewe unajua ni kitu gani hasa utafanya na si kuacha hiyo biashara ikaishia njiani. Kwa hiyo hakikisha kuwa unajua kwamba unaweza kupata hasara, lakini ni namna gani. Kitu cha tatu ambacho unapaswa kukizingatia ni kwamba epuka kutumia pesa ya biashara katika mambo binafsi. Jitahidi kadri ya uwezo wako kupunguza matumizi yasiyo ya lazima ambayo yatakupelekea kuharibu mtaji wako ulioanza nao biashara. Unaanzisha biashara, hakikisha kwamba pesa ya biashara ni ya biashara na pesa ya mambo yako binafsi ni ya mambo binafsi. Usithubutu kuchanganya pesa hizi, kwa sababu hii itakuwa ni njia rahisi sana ambayo inaweza kupelekea kufanya matumizi mengine ambayo kuyapanga kutoka kwenye pesa ambayo ni wa mtaji wa biashara. Hiyo itakupelekea kuua biashara moja kwa moja. Kwa hiyo epuka kutumia pesa ya biashara kwa ajili ya matumizi binafsi. Kitu cha nne ambacho unapaswa kukifanyia kazi zaidi ni kuwa mbunifu. Hakuna biashara mpya ambayo haijawahi kufanyika, lakini ni namna gani ambavyo wewe unakuwa mbunifu katika biashara yako ili kuvuta wateja kiurahisi na kuweza kuendeleza biashara yako vizuri. Boresha biashara yako, hakikisha kwamba biashara yako unaifanya katika hali ya ubora zaidi kuliko wengine ambao wanafanya. Watu wanapokuja katika biashara yako wanakuja kwa sababu unatoa huduma nzuri na safi ambayo inavutia kuja watu kununua ama kuchukua bidhaa yako. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi ni kuboresha biashara yako, kuwa mbunifu, kuweza kujua ni namna gani hasa unaweza kuifanya katika ubora ulio mzuri na kuweza kuwavutia wateja zaidi ili iweze kufanikiwa katika biashara yako. Lakini jambo la tano la kuzingatia ni kwamba hakikisha biashara yako ina mvuto na inakubalika. Kwa hiyo hakikisha jina la biashara yako linafahamika na ni jina ambalo ni zuri, lina mvuto. Lakini pia hakikisha kwamba ni biashara ambayo unaifanya kwa kuipenda, ni biashara ambayo ni passion yako. Ukifanya biashara ambayo hauipendi na hauna passion nayo, ni rahisi sana kukata tamaa pale ambapo inakuwa inaenda mlama tofauti na ambavyo ulitegemea. Lakini pia unaweza kuwa unafanya lakini katika hali ya ugumu kwa sababu hiyo biashara hauipendi. Kwa hiyo fanya biashara ambayo unaipenda, ni biashara ambayo una passion nayo, itaweza kuwa rahisi kuweza kufanya vizuri na biashara yako kukua zaidi. Lakini jambo la sita, hakikisha kwamba unatunza na kuhifadhi kumbukumbu za biashara yako katika maandishi. Wahenga wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Hivyo basi unapoanzisha biashara hakikisha unahifadhi kumbukumbu za mapato na matumizi katika biashara yako katika maandishi. Hii itakusaidia kuweza kujua kiasi cha faida ambacho unapata, kiasi cha hasara na namna gani hasa unaweza kufanya mahesabu mazuri katika kuboresha biashara yako na ikaweza kufikia katika mafanikio. Je, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanawaza kufanya biashara? Hebu tuandikie hapo chini kwenye comment ni biashara gani ambayo umepanga kuifanya baada ya kujifunza mbinu hizi sita ambazo unaweza kuzitumia unapoanzisha biashara ili uweze kufikia mafanikio na malengo yako. Hii ni Hamasika TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia na kushare. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.